Manara anasema aliwahi kukufuata nyumbani kuomba msamaha kwenye hili sakata. Alikufuata nyumbani, alikufuata kuomba msamaha.
Kweli Manara alikuja nyumbani, alikuja nyumbani, alikuja nyumbani, alikuja na injinia na mimi nilimpokea. Hata nilivyomfungia pia ashakuja nyumbani. Mdogo wangu alifua na mke wake, akaja nyumbani na tulikaa naye tukaongea. Unajua ile TFF ni taasisi, sio swala la Karia. Sio swala la Karia. Na Haji mimi nilikuta kafungiwa miaka 7. Watu wanasema nimemfungulia. Hesabu toka nimeingia leo miaka 7 haijaisha. Haji sina chuki naye. Na wala katika watu ambao walikuwa mimi na appreciate wanachofanya ni yeye. Ingawa kuna sehemu nyingine pia kuna mapungufu yake kama binadamu yuko. Na ile jambo amelifanya, ujue ofisi imekwenda imemshtaki kwenye kamati ya maadili. Alivyokuja nilimwambia siwezi, sina mkono wangu kule. Isipokuwa vumilia tu wewe, sikiliza. Na akaitikia akaenda, lakini baadaye tena alikuja, lakini baadaye alisema alikuja kuniomba msamaha basi tu, kwa sababu yeye hakukosea yoyote, mpaka leo anarudia. Sasa mimi nawaomba nyinyi, hebu muanalyze tu kabisa kwamba mimi anasema aliniomba msamaha, lakini baadaye ameniomba msamaha wakati asema hakufanya kitu namuonea. Wewe unaonewaje unakwenda kuomba msamaha?
Inawezekana tu ni kwa sababu ameangalia umri wako, ameangalia wewe ni kama kaka yake, mmalize wewe na yeye.
Sawa. Sawa, basi kama ni hivyo tumikia adhabu. Ile adhabu kafungiwa. Ujue mimi leo wewe unaweza kwenda ukanishtaki maadili. Kikawaida kabisa siwezi mimi kuzuia yale mashtaka yangu. Natakiwa nikayajibu. Kamati ile nimeitengeneza mimi na mkutano wangu mkuu. Lakini sina mamlaka, na ikishapelekwa kule mimi siwezi hata kutoa.
Lakini hapo hapo Mheshimiwa Rais, unajua kwenye tunaamini kabisa ni ukweli usiopingika, na mwenyewe umesema hapo kwamba Haji alikuwa anafanya kazi nzuri na inaendelea, bado anaendelea kuifanya huko mitandaoni na kadhalika. Hakuna namna ya TFF kuona kwamba kutoa adhabu zingine ndogo ndogo ukiacha kufungia, labda mtu tu atoe fine, yani adhabu zile ambazo huyu mtu tusimpoteze, tunaweza kuendelea, kwa sababu Haji alikuwa na mchango wake. Sio tu Haji, wapo wengi ambao wamefungiwa, lakini tunamtaja Haji kwa sababu yeye ndo amekutaja wewe moja kwa moja. Kuona kwamba pamoja na mapungufu haya, lakini huyu mtu ana mchango wake, labda ana ya
Nisikilizeni. Kwa nini mpira tu? Watu wangapi maprofesa wako jela kule? Ujue taratibu zikishawekwa lazima zifuatwe, na adhabu zikitoka lazima zitekelezwe. Wewe nikuulize, Haji toka amefungiwa ametekeleza adhabu yake au hajatekeleza?
Naogopa kusema chochote kwa sababu mimi si mjuaji, yani sifahamu sana taratibu.
Basi watu waache swala la Haji. Hulijui kumbe swala la Haji. Usiongee, usilizungumzie. Nani nimekuuliza swali.
Mimi nazungumza kutokana na kauli za Haji ambazo hizo nazijua, kauli za Haji nazijua na nazisikia, lakini naweza nikasema kwamba ametumikia kwa sababu si msemaji tena wa Yanga.
Nasema ndio maana nimekuuliza. Basi
Si wakati anafungiwa alikuwa msemaji wa Yanga, lakini sasa hivi si msemaji wa Yanga.
nani kakwambia? Nani kakwambia? Nikuonyeshe klipu. Nikuonyeshe klipu, nikuonyeshe klipu ambazo anazungumzia habari za Yanga. Hebu kweni wa kweli.
Anaongea kama shabiki.
Nasema nisikilize, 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 nisikilize jamani.
Mimi sio msemaji wa Yanga, lakini naweza nikasema kama mwana Yanga.
Hebu muogope Mungu.
Hebu tulizungumze hilo Mheshimiwa Rais.
Alizungumza wewe unailijua.
Naomba hebu muogope Mungu. Muogope Mungu. Wangapi ambao wamefungiwa? Wengine wako viongozi wakubwa kabisa. Mimi niwaambie kabisa, ndio maana tumezungumza kila kitu kina mihimili yake. Mimi ni rais wa TFF. Siwezi nikakwambia magoli yamefungwa haya niyatoe mimi. Lazima niheshimu mimi taratibu. Huyu kafungiwa na kamati ya maadili.
Kuiheshimu bodi ya ligi.
Ile kamati ya maadili leo nikigusa tu mimi nimekwisha. Na kama mnabisha afanye jambo lolote lifanyike, iambiwe kuhusu kule FIFA watakuja na rungu. Na ndio maana wameziweka hizi,
Kweli jambo limetoka hata kwenye kamati ya maadili linafika hadi huko FIFA.
wala hatujalipeleka FIFA kufanya nini wale. Sisi sasa tunatoa taarifa tu.
Ila ukiingilia maamuzi.
Ukiingilia maamuzi, kwa mfano leo mimi niseme Haji afunguliwe. Kesho mtu akinishtaki kamati ya maadili kwamba nimeingilia, mimi nimekwisha.
Yeah, ni kweli.
Halafu jamani, why Haji Wambura kafungiwa maisha, mbona hamsemi?
Mike Wambura.
Michael Wambura
Hajalalamika na hatujamsikia akilalamika. Sisi tunamuongelea huyu ambaye, kwa hiyo Haji hana akili.
si ana akili? Ana akili, sijui.
Huko tusifike.
Kwa sababu gani? Anajua kanuni. Hivi mimi nilivyosema, mimi nimekuja ofisini nimekuta kuna rufaa ya Haji haijasikilizwa. Nikasema jamani, huyu ana haki, rufaa isikilizwe. Ikasikilizwa, akashinda. Na alikuwa yeye, alikuwa Damas Ndumbaro, alikuwa Kitumbo, wote wana rufaa zao. Wakasikiliza, wakatoka, na tukaendelea kufanya nao kazi.
Wakashinda. Okay.
Lakini wawili bahati mbaya wameingia tena kwenye mitego hiyo hiyo, akiwemo Kitumbo.
Akiwemo Kitumbo.
Na Kitumbo kafungiwa maisha. Mbona uniambia habari ya Kitumbo?
Tunarudi pale pale, hatujamsikia akilalamika. Yeye analalamika na anakutaja wewe moja kwa moja.
Nasema akilalamika, akinitaja mimi, muulize, naomba ukamuulize.
Sawa, Mheshimiwa Rais, twende kwenye vitu vingine yani sasa, maana nafikiri ya Haji ameshaweka
Umuulize.
Yes.
sawa. Naona nakija na kitu ambacho.